Bwana ni mwema sana, namshukuru Mungu kwa wakati wa baraka ambao amenipa kuweza kuwepo nchini Misri pamoja na timu ambayo nimekuja nayo ya wana ngurumo kutoka Tanzania, Afrika Mashariki. Ni wakati wa baraka sana sana wakati huu. Hapa ninaposimama wakati huu, nyuma yangu ni mto Nile. Kama unavyoandikwa kwenye Biblia, mto Nile ni mto wa kihistoria. Kwa nitawachukua katika safari hii ya utalii kuangalia maeneo mbalimbali ya kihistoria katika Biblia. Kuanzia hapa Cairo, hapa ni Cairo, Misri. Tutaangalia maeneo mengi na pia tutaweza kuangalia sehemu Herode alipokuwa. Tutaangalia sehemu ambayo kulikuwa na mapiramidi, and then tutaangalia sehemu ambazo kulikuwa na mlima Sinai, na baadaye tutaelekea Israel vile vile, na nitakuwa nikikujulisha mambo mbalimbali ya kihistoria. Kwa hiyo pata sawa nafasi ya kuangalia baadhi ya maeneo ya mji wa Cairo ili uweze kuona maeneo haya yaliyoandikwa kwenye Biblia kihistoria kwa njia ya television. Mungu awe nawe, na baadaye nitakuwa na nafasi ya kuomba pamoja nawe katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuombea mahitaji yako katika kaburi la Yesu Kristo tutakapofika, na maeneo mengine ya kihistoria ambayo Bwana ataniongoza kufanya maombi kwa ajili yako. Nitafanya maombi kwa ajili yako. Utakuwa ni wakati wa baraka sana. Bwana awe nawe.
Yeah, ilikuwa ni asubuhi ndio majira ambayo tuliweza kutua pale kiwanja cha ndege cha Cairo, Cairo Airport, na wote tulikuwa tumechoka kwa sababu ni safari ilikuwa kama ya masaa 5. Tulikuwa na mausingizi, maana tuliondoka huko kwenye mida ya alfajiri, unajua saa 12, 12 ile ndo kuna kucha, ndo kuna pambazuka. Kwa hiyo basically ni tu unahitaji bado usingizi wako na hivi na hivi. Lakini tulipofika tulipata kuona feeling tofauti. Tulipofika Cairo mjini, unasikiliza miziki watu wanaimba, atmosphere inabadilika. Kwetu sisi wote, kuanzia na baba Mheshimiwa Nabii GeorDavie, ilikuwa ni kitu cha tofauti. Ni nchi ya Kiislamu Misri. Cairo peke yake, Cairo mjini, ni mji ambao una zaidi ya watu milioni 30. Ni mji ambao umezungukwa na misikiti kila kona ya mji. Mji wa Cairo peke yake unakadiriwa kuwa na misikiti zaidi ya 1500. Ni kazi kidogo, lakini tuliweza kuona na wakati mzuri, wakati wa ajabu ku make the most of what we came for, na tuli enjoy kusema ukweli. Kujifunza kucope na wenzetu was something.
Hii kitu imejengwa kwa kuweka tofali moja juu ya lingine mpaka ikafika kule juu na watu kwa mkono, wakati wa kina Farao. Mpaka leo bado ipo.
Pyramids zilitushangaza wote, tulikuwa tuko wow, kila mtu. Jinsi zilivyokuwa huge, man, those things are big. Nitakupa insights kidogo kuhusiana na hizi pyramid. Pyramid zinazoonekanaga moja kwa moja kwa kutazama tu hivi ukajua kwamba ni pyramid, huwaga ziko tatu, isipokuwa pyramid ziko nyingi zaidi ya hizo, ila zinazoonekanaga hata kwenye TV au tangazo au vyovyote, pyramid huwaga ni tatu. Sasa kuna moja tu ambayo ndo kubwa, inaitwa The Great Pyramid. Yenyewe ni triangle, pembe tatu, isipokuwa chini kabisa ilivyoundwa, msingi ulivyoanzishwa ulianzishwa kwa square. Urefu wa huo mraba wenyewe jinsi ulivyo ni mita 230, ambayo ni sawa na miguu 756, kitu kama hiyo. Chini hiyo ni base, you know, the base. Na kutoka kwenye base kwenda juu ni mita 146.7, ambayo ni sawa na miguu 481.4. Hiyo ni kama ghorofa 50 almost kwenda juu, ghorofa 50 kutoka chini. That hiyo ni the Great Pyramid. The Great Pyramid ndio iko hivyo.
Researchers wanasema kwamba, kwa mujibu wa tour guide alivyokuwa anatuambia, researchers wanasema kwamba
Mawe yaliyowekwa kwenye pyramid hiyo unayoangalia hivi sasa ni takriban zaidi ya mawe milioni 2.3, about 2.3 million stones zilizotumika,
ku build that great pyramid kwenda juu,
japo kwa macho ukiangalia naye inaonekana kama ni mengi zaidi, japo alivyosema tour guide ni zaidi ya mawe milioni 2.3.
kila jiwe moja kwa wakati ule sasa, na linajengwa, this is not, haijajengwa kwa cranes au unajua constructions za siku hizi
Vifaa vya ujenzi vinabebwa kwa malifti kwenda juu, zile winch nini,
nowadays. Those days, nothing, no such thing. It was basically mikono, watu, construction. Jiwe moja lilikuwa lina weigh in about 2.5 metric tons. Hiyo ni just one block. Tena it's an average normal block, ambayo the largest piece kubwa ya block ingekuwa ni about
15 metric tons. Kwa sababu hata ukiangalia hapo jinsi yalivyo ni kwamba kuna mawe mengine makubwa, mengine madogo. Kwa ukiangalia unaweza kuona watu walikuwa na nguvu kiasi gani kwa wakati ule.
Vamos, eh?
Now another thing ambayo tulifind kuwa very interesting kwenye trip hii, tulipata nafasi baadhi yetu
kuingia ndani ya pyramid, ndani underground, under the pyramid, mita 15 kushuka chini. Watu wengine wote waliogopa, ni kashimo kadogo sana, yani unaonyeshwa ni it's like a kashimo kadogo, ukiangalia yenyewe inatisha kushuka huko chini, lakini basi tu ili kuweza kuona basi mko chini na kwenye kuna fanafanaje, unajua.
This is too much. Thank God.
Mheshimiwa Nabii ku recommend sana idea ya kushuka huko chini kwa nafasi aliyokuwa nayo, kwa sababu
Kitu chochote kingetokea tungekuja kuulizwa kwamba mlimfanyaje mheshimiwa wetu. So it was fun, lakini mi niliingia na kidogo huko ndani kwa kawaida, hapatishi sana, lakini ndio hivyo tena. Then tulikuja kupata nafasi ya kwenda kwenye hii sanamu moja ambayo ni maarufu sana, inaitwa Sphinx. Spelling zake basically ni Sphix, Sphinx. Yenyewe ni sanamu ya Farao, amevaa crown. Crown yake hapo kwa mbele ina kanyoka fulani, cobra. Wao wanaamini kwamba cobra ni sign ya power. So you know, wa Misri. Yenyewe ni 70 meters long, mita 70 mrefu wake, na kutoka point A mpaka point B. So kuweza kuiona na yenyewe ilikuwa nzuri. Kichwa cha Farao ambacho mwili wake ni mwili wa simba. Hawa Farao, the pharaohs, the kings, walikuwa na wild ideas when it comes to architects. Wanaonekana walikuwa watu wasomi sana, walikuwa wanajua nini wanafanya. It was amazing. Imeanza kubomoka bomoka kidogo, lakini wale watunzaji wa sehemu ile wanajaribu kupatunza pakae vizuri, pasije pakameguka meguka, maana vimekaa for thousands and thousands of years. So kwetu sisi tulikuwa na wakati mzuri, isipokuwa watu tulikuwa tumechoka, of course. Kila mtu amechoka. Basically tulikuwa excited kwa safari yetu and wote tuliamini kwamba
the best is yet to come the next day.
Kwa hiyo ikawa siku ya kwanza wote tukiwa katika hali ya kutazamia kuona siku nyingine tena, siku ya pili.
Siku ya leo ni siku ya pili nikiwa Misri. Hapa ni Misri. Ni nchi ambayo kibiblia Yesu alikuja Misri, pia Musa alizaliwa Misri kwa Farao, na tumekuwa na wakati mzuri sana. Tumeweza kutembelea maeneo mengi. Tulipofika siku ya kwanza tuliweza kwenda sehemu mbalimbali, tuliweza kuona vitu vingi, kimojawapo kikubwa ni mto Nile, na pia tuliweza kwenda kwenye pyramids. Tuliweza kuona pyramids zile kubwa ambazo zilitengenezwa zamani na Farao wafalme wa zamani. In fact, zile pyramid wanasema ya kwamba walikuwa wanatumia kwa ajili ya kuzikia watu wafalme, kama watu wazima wafalme. Na kwa hiyo zile pyramid ziko tatu zinazoonekana. Moja ilikuwa ni ya mfalme mkubwa, ya mtoto wake na mtoto wake. Then kulikuwa na pyramid ndogo ndogo karibu katika kila pyramid kubwa kuna pyramid ndogo. Ile pyramid ndogo ni kwa ajili ya wake za yule mfalme mwenye pyramid kubwa. Kwa hiyo kila unapoiona hii pyramid kubwa, kuna pyramid ndogo, moja ni ya mke, ingine ni ya binti, ingine ni ya mpenzi wake mfalme. Tulitembelea sehemu hizo, lakini leo kutoka katika hii hoteli ambayo mimi nimekuwa hapa katika hii hoteli ya Pyramids hapa Misri pamoja na kikundi kizima cha Wanangurumo, tutatembelea leo maeneo mengine tena, then tutakuwa tukielekea mpaka wa Israel na Jordan, na tutakuwa nikikuletea vitu vingine mbalimbali. Kwa ujumla tutakuwa na wakati mzuri, na nitajaribu kila iwezekanavyo kukujulisha kila kitu kinachowezekana. Kila iwezekanavyo nitakuletea habari mojawapo nyingine inayoonyesha kwamba kuna jambo fulani hatujaliacha kabisa. Nataka ufuatane nami hata nitakapokuwa nikiomba nawe.
Kusema ukweli, mji wa Cairo unashangaza. Unashangaza kwa maana moja, kwa sababu sehemu kwa mfano tunaambiwa hapa ni pa nyumba za watu matajiri. Yaani unashangaa unakuta the opposite, quite the opposite. Eneo hilo hapo kwa mfano naloliangalia hivi sasa ni eneo ambalo wanaishi watu ambao hawana uwezo wanaokaa jijini Cairo. Sehemu tulizoshangaa mojawapo ni sehemu moja ilikuwa na nyumba ya udongo ambayo ni ghorofa. Kwa kweli huo ni muujiza.
Security ya jijini Cairo imesimamiwa sana, yani kuna ulinzi mkali sana. Wanaogopa sana, yani hata kwa hawa watalii hawaamini kwamba watalii wote wanakuja kwa njia ya amani. Kwa muda mwingi kunakuwa na mapolisi, wanakuwa na mabunduki haya na hivi, kujaribu basi kulinda amani kila kona, kila kona. Yani utapita hapa utakuta kuna polisi, utapita hapa utakuta kuna polisi, na sura zao sio sura za kukaribisha sana, ni kwamba wanajihami saa yote, wanaweza wakakufyatua. Sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ya kwanza kutembelea ilikuwa ni sehemu ambayo Yesu aliletwa akiwa mtoto wakati Herode alikuwa anamtafuta. Ni mahali ambapo tulinyimwa kurekodi kwa ndani, lakini nilijaribu kutumia ujanja.
Mahali hapa ninaposimama wakati huu ni kanisa ambalo limekwepo hapa. Kipande hiki kutokea hapa ninapoweka mkono kurudi chini, pana umri wa miaka 1800 hapa.
Hizi mbao hizi zimekwepo tangu wakati huo, miaka 1800 iliyopita. Mbao zimejengwa kwa mchanganyiko na udongo, mbao, udongo. Kwa hiyo hivi ndivyo walivyojenga zamani. Kwa hiyo watu waliokuwepo Misri mwanzoni walikuwa wanaitwa Coptic, na maana yake ni kwamba ndo waliokutwa mwanzo waliokuwepo Misri kabla ya Uislamu kuingia. Jambo kubwa ninalotaka kuongelea kuhusu jengo hili hapa, kwa ndani chini ni mahali ambapo hawaruhusu kupiga picha, lakini ni mahali ambapo Yesu na yani Mariamu mama yake Yesu na Yusufu na Yesu mwenyewe alipokuwa chini ya mwaka mmoja baada ya kumkimbia Herode Israel, walikuja moja kwa moja mpaka hapa, wakaweza kujihifadhi hapa ndani, wakajihifadhi hapa ndani kwa miaka 3 kwa kumkimbia Herode, mpaka Herode alipokufa ndipo waliondoka kurudi Israel, ambako tutaenda nitakuonyesha tena maeneo mengine. Lakini hii ni historia kubwa tayari imefanyika mahali hapa ya kwamba miaka 2000 iliyopita Yesu alikuja mahali hapa na kuwepo mahali hapa na kukaa miaka 3 akiwa mtoto mdogo. Na hapa ni Afrika, ni Misri iko Afrika. Kwa hiyo leo tumefika mahali hapa kutimiza historia hii, kuangalia mahali pale Yesu alipofikia, na kwetu tumeweza kugundua kwamba tayari tumekamilisha historia kubwa katika maisha. Tutakuletea matukio mengine kadri tunavyoenda. Imekuwa vibaya kwamba hawakuruhusu picha ndani, ningekuonyesha mambo mengi, lakini hata hivyo tunashukuru kwamba tumefika, tumeingia, tumeona na sasa tunatoka kwenda eneo lingine. Asante sana.
Ben Ezra. Ben Ezra ni sinagogi la jamii ya Wayahudi. Tuliweza kufika pale tukaona kwa ndani tuliingia, isipokuwa kuna tatizo moja ambalo tulikuja kule experience kwamba unajua hawa wenzetu wa Misri katika hizi sehemu za watalii kuona walitunyima sana kutumia kamera zetu, kwa sababu ukifika wanakuambia no video, no video, no photo. Kwa hiyo kidogo ilikuwa challenge, lakini tuliweza kuibiti kwa sababu tulikuwa na kamera ndogo, kwa hiyo hatukupitwa na kitu.
I told you, Masalam. And I say Masalam. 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 Thank you.
Assalam.
Big camera. No, this mic is for the big camera. The domestic camera does not use this mic.
You should be closer.
Yeah, I should be closer.
Assalamu alaikum.
And this picture, I have seen it in the Bible. Some Bibles, they put some pictures inside. And does it have anything to do here?
The early Bedouins or the early Egyptians.
Oh. Picha nimeshaiona kwenye Biblia. Hii. Yaani hapa amebeba maji huyo. Nyuma ya hicho ni kibuyu yani, lakini kimetengenezwa kwa ngozi.
The picture for the pyramids, the Nile.
Kulikuwa na maji mengi namna hiyo, angalia kwenye pyramids.
Yeah. In the summertime.
Yeah.
This picture taken in the summertime.
Even today during this
No, until 1970. For
tumemaliza kutoka eneo ambalo Yesu, Mariamu akiwa mtoto na baba yake Yusufu walikimbilia, na tumemaliza sasa kutoka pale. Kwa hiyo tunaondoka sasa moja kwa moja kwenda sehemu nyingine ambapo kwenye kanisa linaloning'inia, yani lililo juu ya kilima, kwa hiyo linaonekana kama linaning'inia, the hanging church. Ndio tunaenda sasa ili tuweze kuona kule nako kuko vipi. So what's special about this street?
The streets here is called Virgin Mary Street.
Virgin Mary Street. Okay. Huu ni mtaa wa Bikira Maria, barabara ya Bikira Maria. Kwa sababu kuna makanisa mengi zaidi yamejengwa eneo hili, kwa hiyo yako sehemu mbili, na kwa hiyo tunajaribu kutoka sasa na kikundi chote, tunarudi tukiwa tunatoka nje hivi sasa katika eneo hili.
Yes, right.
Ngome.
Yes, these remains of the left tower. The right tower is located on the right side.
Aha.
About 100 meters.
People they dug.
Yeah, on the top
Eneo hili hapa ni lilikuja kugunduliwa baadaye. Mwanzoni pote palikuwa pamefunikwa na mchanga, hapakuwa panaonekana kitu chochote, lakini kwa sababu hii ilikuwa ni tangu enzi ya Warumi walipokuja Misri, katika tawala za Kirumi, eneo hili lilijengwa kama mnara wa Kirumi ambao ulianzia chini kwenda juu kabisa, lakini ndani kwenye hivi vyumba vinavyoonekana vilitumika kwa ajili ya kufungia wafungwa. Yani literally wafungwa walikuwa wanafungwa huku ndani kwa ajili ya adhabu mbalimbali ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa kama jengo la kiserikali ambalo lilitumika kufungia wafungwa, na unaweza ukaona jinsi ukuta wake ulivyompana kabisa. Ilikuwa ukishaletwa huku ni kwamba umefungwa moja kwa moja, unagundua kwamba huwezi kutoka wala kufanya kitu chochote. Kwa sasa unaweza kuona yaliyobaki ni haya yaliyokuja kugundulika baadaye. Warumi walijenga kanisa linaloning'inia, yani liko juu, linaonekana kama linaning'inia lile kanisa pale, na ndio maana linaitwa The Hanging Church. Lakini kanisa la Kirumi lililojengwa miaka mingi, ila limerekebishwa kiujenzi kidogo, kuwekwa vizuri vizuri kidogo kwa nyakati hizi ili kulifanya liwe imara zaidi na likae kihistoria zaidi. Kwa hiyo tutaenda kuingia ndani sasa tuweze kuona kunaonekanaje kule ndani. Hapa ni Misri, bado naendelea na ziara. Ukweli ni kwamba tunatumia sasa kamera ndogo, sababu ile kamera kubwa professional wametunyima. Ukweli wametunyima, kila tukiitoa hivyo wasema hii ni professional camera, kwa hiyo inakuwa vigumu kutumia ile kamera kubwa kwa sababu wanazozijua wenyewe. Kwa hiyo tunajaribu na sisi hatukubali, kwa sababu sisi ni tai sio kuku, tunajaribu kurekodi iwezekanavyo kwa kutumia kamera yetu hii ndogo. Nick Davy anajitahidi kupata kila tukio kwa kila jinsi inavyowezekana. Kwa hiyo twende sasa tuone. Twende tuone.
President to right side is wearing officer dress, Mohammed Naguib, from 1952 to 1953.
Okay. No, like we came from the hotel. Did we pass here because there were two?
Who are the hotel and who are here now.
Uh-huh. Oh, okay. And yesterday where we took a picture?
In the pyramids,
Oh, no, and then the River Nile.
on the other side here,
Oh.
just few meters, right? And today you will travel through this desert to cross the Suez Canal underwater. Then you will be in Sinai, right?
Jengo hili lilivyojengwa basically ni kwamba linashikiliwa na minara mikubwa sana miwili, kulia na kushoto, Na kwenye kioo hicho unachoangalia sasa hivi ardhi iko kule chini hiyo. Kwa hiyo katikati hamna kitu kwa sababu ni minara huku na huku, then hapo katikati ni hewa. Kwa hiyo ndio maana wanaita the Hanging Church.
Yeah, this one.
The other tower.
Hivi sasa hapo tunapotembea, basically tunaelekea kuchukua basi letu ambalo litatupeleka Taba, the border between Egypt na Israel.
Hapana, sio upanga wa Gideon.
Kwa upanga wa Gideon sasa kwa upanga na
Nabii Gideon. Lakini hii huruhusiwi kusafiri nayo, labda ifungwe afu iwekwe chini. Lakini ina nyoka.
Kwenye nguo.
Na nyoka. Nyoka wa shaba.
Uh-oh. Hii ndio haina. So this is like for history.
Yeah.
This for history.
Ni shaba na nyoka. Nimeona nyoka shetani.
Imenipotezea kila nani.
Kuna hizi hapa.
Okay, mahali tulikotoka sasa hivi tumeshatoka kuangalia maeneo muhimu kama ya mahali ambapo Yusufu, Mariam na Yesu Kristo walifikia wakati walipokuwa Yesu alipokuwa amezaliwa chini ya mwaka mmoja, walifikia mahali pale. Ulikuwa wakati mzuri. Sasa hivi tunaingia tumeingia sasa hivi tumeingia actually, tumo ndani ya basi kama unavyoona, basi dogo tu ili. Unajua hapa Misri tumepata shida kidogo ya usafiri, haukuwa usafiri mzuri sana, sababu hazieleweki. Lakini ndio hivyo, tunajaribu kufurahi japokuwa haipendezi sana, lakini tunajaribu kuwa na hisia za kufurahi, ila mimi binafsi sijafurahia, isipokuwa uchukuliane nasi tu hivyo hivyo. Mambo muhimu tutakuletea. Tunaelekea sehemu moja inaitwa Giza, then tutakuwa tukielekea mpakani kuvuka Canal Suez au Suez Canal, ambapo tutakuwa tukipita pale pale Suez Canal pale, ile bahari ile inaunganika moja kwa moja mpaka Red Sea, ndio ile bahari ambayo wana wa Israeli walivuka kwa Musa kufungua maji. Kwa hiyo tutapita pale, nitakuonyesha tukishafika pale, wakati tutakapokuwa tukielekea kwenye mpaka wa Israel. Tutalala mpakani usiku ili kesho tuingie Israel. Jangwa tupu, jangwa tupu, inaonekana kote kule jangwa, vumbi iko kila sehemu. Misri iko jangwani kwa ujumla. Lakini nchi ya kihistoria katika Biblia. Misikiti iko mingi, karibu kila mtaa kuna msikiti, kila sehemu kuna msikiti. Na nadhani uangalie pia na nyumba zenyewe zilivyo, sehemu nyingi si tajiri sana Misri. Ukiangalia maeneo mengi kama haya ndo tunaambiwa ndio ya matajiri maeneo haya, lakini tukiangalia tunaona bado wanahitaji ngurumo ya upako ili waweze kuvuka kama wanangurumo walivyoweza kuvuka. Kwa hiyo tutawapa habari nyingi zaidi tunapokwenda, na muendelee kuwa nasi.
Hapa tulipofika ni Suez Canal. Ni mahali ambapo Suez Canal iko upande huu, mkono wangu huu ninavyozunguka hivi nitakuonyesha na hutaweza kuiona, ila tulipita chini ya bahari ya hiyo canal, tulipita chini yake. Bahari iko juu, meli zinapita juu. Kwa hiyo tumevuka sehemu nyuma yangu ndio Suez Canal, na ndio tumevuka hivi sasa. Kwa hiyo hivi sasa tunaelekea sasa moja kwa moja Israel kwenye mpaka, tutaenda kulala pale, alafu kesho asubuhi na mapema tutaelekea Israel kwenyewe. Kwa hiyo nilitaka kuonyesha jambo la kihistoria. Ukiangalia ramani ya Afrika kwenye Suez Canal pamepakana na bahari ya Sham, wana wa Israel walipovuka.
Usiku ulikuwa umesonga sana, jangwa, kuna vumbi kubwa sana, yani vumbi la kueleweka. Kwa hiyo ilibidi tulale Nuweiba. Nuweiba ni karibu tu na Taba, kilomita kadhaa. Kwa hiyo tutalala hapo, then tutarudi tena Taba kesho, ambayo ni siku ya tatu, kwa ajili ya kufika sasa border checkpoints na hivi na hivi kwa ajili ya kuingia sasa nchini Israel.
Bwana ni mwema sana sana. Siku ya leo ni siku nzuri. Nimekuwa na wakati wa baraka sana kwa ujumla. Nimekuwa na muda mrefu, siku ndefu kwa ujumla, na mambo mengi zaidi. Tumeweza kusafiri kutoka Cairo mji mkuu wa Misri, tukaona sehemu mbalimbali, kule sehemu za Giza ambako tuliona mfalme Farao walipozikwa na watu wengine katika zile piramid na mambo mengine mengine. Kwa hiyo tumekuwa na wakati mzuri kwa ujumla, wakati umekuwa mzuri kwa ujumla. Na alaikum salam.
Salamu alaikum.
Na tumeweza kuwa na wakati wa baraka sana sana sana. Tumetembea karibu mwendo wa masaa 6, mwendo wa masaa 6. Na katika kutembea kwa mwendo wa masaa 6 sio mchezo, ulikuwa ni mwendo mrefu sana. Shukran, shukran, shukran. Unajua huku lazima tuongee Kiarabu kidogo, ili watu waweze kuelewa, tuweze kuelewana kidogo. Akisema salamu alaikum niweze kumwambia alaikum salam, na shukran maana yake asante na salamu alaikum maana yake ni hujambo au how are you. So ni vizuri kujifunza lugha mbalimbali duniani. Tumetembea masaa 6 na masaa 6 sio kitu kidogo kwa mwendo wa gari. Tumetembea muda mrefu, masaa 6. Mimi binafsi ni miaka mingi imepita kabla sijatembea kwa gari tena mwendo wa masaa 6. Lakini tumetembea kwa masaa 6 kutoka Cairo mpaka mpakani mwa Israel, Jordan na Misri pamoja na Saudi Arabia. Nchi zote nne ziko katika mpaka huu mmoja, zinatenganishwa na bahari ya Sham au Red Sea. Kutakapokuwa kumekucha nitakuonyesha hiyo Red Sea ilivyo, hiyo bahari ya Sham ambayo wana wa Israeli walivuka kwenda Jordan alafu wakaenda Israel. Nitakuonyesha vizuri zaidi wakati huo kutakapokuwa kumekucha. Kwa sasa kama unavyoona ni usiku na hali kila mtu amechoka, masaa 6 kwa basi hadi kufika hapa mahali panaitwa Nuweiba, na mpakani mwa kati ya Misri na Israel panaitwa Taba. Maana ya Taba kwa Kiarabu maana yake ni boda, mpaka. Kwa hiyo tutakuwa na wakati mzuri kesho, lakini kwa sasa nimechoka. Nataka nikusomee neno moja tu ya kwamba Katika Zaburi Biblia inazungumza wazi ya kwamba katika mikono yako nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana Mungu ndiye unijaliaye kukaa salama au kulala salama. Kwa sasa ni wakati wa kulala katika hoteli hii hapa Nuweiba. Nataka niombe pamoja nawe ambaye una hitaji la aina yoyote, ya kwamba mkono wa Mungu uwe pamoja nawe na nguvu ya Roho Mtakatifu iweze kukugusa na kukuponya popote pale ulipo. Pokea nguvu ya Mungu, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, na uponyaji uwe mkuu mno katika maisha yako kuliko wakati wowote ule. Kwa hiyo hivi sasa ninaamini ya kwamba Bwana amekugusa na umeweza kupokea uponyaji hivi sasa wakati huu. Kwa sasa ni hayo tu ambayo nimeweza kukuletea wakati huu. Kesho pamoja na kundi zima tukiamka asubuhi na mapema, nitaongea nawe tena kabla ya kuondoka hoteli hii, na nitakuonyesha maeneo tutakayokwenda, na baadaye tutakuwa safarini kuelekea kwenye mpaka wa Israel na Misri. Baadaye tutakwenda Israel, nitakuonyesha mambo mengine mengi katika nchi hiyo, na pia tunaangalia uwezekano wa kwenda Jordan, ambako kwenye kilima, kile kilima ambacho Mungu alimuonyesha Musa ya kwamba nchi niliyokupa ni hiyo hapo mbele, lakini hutaweza kuingia nchi hiyo, kama tunavyosoma kwenye Biblia. Kwa hivyo nitakuonyesha eneo hilo endapo Mungu atatujalia kufika Jordan, tutaweza kuwa na wakati huo. Lakini kwa sasa nikutakie baraka za Mungu na usiku mwema. Asante sana. Shukran.